Kabla sijaongea yangu, nina watu wachache ambao nataka wakuje hapa waongee, alafu mimi nitamalizia. Niite Kioni. Kioni, Kioni. Kioni anatoka kule Central. Ametoka mbali kabisa kule Central Mount Kenya kwa mlima mpaka aongee mambo ya Mount Kenya, si ndio? Huyu ndio Kikuyu mwenyewe. Haya, ongea.
Asante sana. Watu wa Busia oye! Oye! Nataka kusema machache nikiwa na ruhusa yenyu. Jambo la kwanza ni kutoa shukrani zangu kwenyu kwa sababu mmejitokeza kwa wingi. Kule mkoa wa Kati mkiona Ruto na Gachagua na watu wamewaleta na basi, hakuna mtu anajileta. Ya ukweli ni kwamba huwa hawana watu, uongo ndio wamejaza kule. Na kwa sababu walileta uongo mpaka wakaiba kura, sasa ndio wanajaribu kuiba wabunge kuhakikisha kwamba inaonekana kama wako na idadi ya wabunge. Sikizeni hapa kidogo na kwa heshima. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipong'atuka mamlakani, ameenda ametulia mwenyewe. Wamekuwa wakifanya kumwambia kila siku, wewe umetoka kwa kiti ya urais, toka kwa siasa. Sababu yake ni hii, wanaogopa yeye kuonekana akiwa na baba. Mnataka akuje wawe na baba ama ang'atuke kwa siasa? Akuje wawe na baba ama ang'atuke kwa siasa? Wangapi wanataka akuje? Asante sana. Jana alikuwako kule kwa mazishi ya profesa, na aliongea mwenyewe akasema ya kwamba yeye ako ndani ya Azimio, na akasema ya kwamba party leader wake ni Raila Amolo Odinga, na mimi niko ndani ya chama cha Jubilee. Halo? Ndani ya chama cha Jubilee. Uhuru ndio party leader wa Jubilee. Mimi ndio secretary general wa Jubilee. Na Jubilee iko ndani ya Azimio. Halo? Nimeona wa Judas wengine kule Nakuru wakisema kwamba ati Jubilee inaenda Kenya kuisha. Hiyo sahau. Ile nataka kukuambia hivi na wabunge wako hapa. Ile kiti tulikuwa tumepatia mama anaitwa Sabina ati yawe whip ya Azimio, hiyo sasa kuisha. Na hawa wabunge wako na kazi kuhakikisha kwamba Sabina is not a whip kuanzia Tuesday ya Azimio. Yeye ameenda Kenya Kwanza, aende kule na watu wakienda State House waache kuja hapa kunyamba nyamba hapa bure. Halo? Hata ule mwingine ako Senate, Fatuma Dullo, naye pia ameenda huko kwa Kenya kuisha, kiti ni ya Azimio. Halo? Tena wale ambao wameamua kama wao ni wanaume, wale ambao wameamua kwenda UDA waende warudi kwa wananchi watafute kura. Lakini hii mambo ya watu kufanya watu wajinga, na umeenda pale umepatiwa shilingi 50,000, 50,000 shilingi. Watu wamesaidiwa na Uhuru tangu utotoni, akina Kanini Kega na Sabina Chege, na leo ndio hao wamemsaliti. Hao ndio wao wamefanya nini? Wamsaliti. Wajue Jubilee iko imara na Jubilee iko ndani ya Azimio, na kupitia Jubilee Mount Kenya ilipatia baba kura milioni 2.6, 2.6 million votes. Na hiyo ndio ile kitu inamkera Ruto zaidi, kwa sababu amewadanganya wa Kenya ya kwamba kule Mount Kenya yeye ako na umaarufu mkubwa. Halo? Sasa turudi kule, turudi kule na baba, turudi kule na Uhuru, tuone umaarufu yake kule Mount Kenya. Halo? Na baba atakuja Mount Kenya kwa sababu niwaambie hapa na munisikie.
Watu wa Mount Kenya kiasi kikubwa wako na heshima kubwa kwa baba, na walimpigia kura kwa kupenda. Lile swali liko kule ni hili, watu wakikaa 10 hivi, watu wakikaa kundi ya watu 10 wanaulizana, nyinyi kati hawa 10 nani alipigia Ruto kura? Wanasema hatujui, sisi zote tulipigia baba. Kwa hivyo wizi na waizi wako kule Nakuru. Halo, tunaelewana? Kwa hivyo nawaomba mjue hivi, tuliibiwa kura, baba akaibiwa kura kutoka 8.1 million, mtu wa 5.9 anaambiwa ati yeye ndio mshinda. Inawezekana? Lazima Wakenya sasa tuamke na tuitishe haki yetu. Huwezi kaa State House kwa tikiti ya wizi. Halo? Na ndio baba anasema Wakenya musilale, lale lale, Wakenya musilale, wabo mapambano, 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 bado mapambano. Sasa ametuibia kura, amekuja kutuibia hali ya maisha. Mambo ya ushuru ndio hiyo, mambo ya unga ndio hiyo, stima ndio hiyo, maji ndio hiyo, kila kitu iko juu. Na ni ile wizi tu ya kula ameleta kuiba, kuleta wizi kwa hali ya maisha wa Kenya. Na kwa sababu nyinyi ndio ambao mmeibiwa, nyinyi ambao ndio mmeibiwa, sio baba, na waomba mkubali tushikane katika hii safari ya kukoboa haki yetu na kulinda mambo ambayo tulikubaliana kwa katiba. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you so much.
Mumesikia sauti ya Mount Kenya? Mmesikia sauti ya Mount Kenya?